Nataka fikra zenu kama Chadema kuhusu kwamba Samia Suluhu ni mwanamke. Mnamdharau kwa sababu ni mwanamke au mnampush kwa sababu ni rais tu, mnamchallenge kwa sababu ni rais na nyinyi mko opposition? Swali hilo la kwanza. La pili, Mbowe kutoka, tukumbuke, tutizame nyuma, kulitokea nini? Mlipewa ruksa, na naweka kwenye inverted comma ruksa, kwa sababu siamini kwamba rais anaweza kutoa ruksa watu kukutana kufanya kongamano.
Hello? Upo? Ah, okay.
Hello? Kufanya
Well,
Umepotea.
kongamano.
ehe, ehe.
Nasemaje? Mlipewa ruksa na Rais Samia Suluhu kufanya kongamano Dar es Salaam, mkaendelea. Sasa nasikia, sijui, sijaona, sijasikiliza mimi kongamano lenu la Dar es Salaam kwamba yalitoka maneno makali pale. Swali ni hili, alivyotoka Mbowe kwenda Mwanza, alidhani kwamba yeye ataweza kupigana na polisi nzima? What was the end game? What was his point? Maana ujeuri wake alikuwa anamfanyia nani?
Kwanza Fatma, kusema ujeuri wake is essential kurudia kwenye hiyo hoja ya kwamba
Hamna adabu.
hatuna adabu. Hatuna adabu. Tukiambiwa shut up, you must shut up. Usipo shut up, wewe ni huna adabu.
Exactly. That's the reasoning, yes.
Kama unaamini hivyo kwamba rais akisema neno lake ni sheria, then alichofanya Mbowe ni ujeuri, ni kukosa adabu, ni kutokuwa na heshima kwa huyu rais. Kama unaamini kwamba neno la rais ni sheria ya nchi, lakini kama unaamini kwamba rais huyu anatakiwa aseme maneno tu anayoruhusiwa na katiba, atende matendo tu anayoruhusiwa na katiba, na sisi raia kama tuzungumze maneno tunayoruhusiwa na katiba na kutenda matendo tunayoruhusiwa na katiba, kama unaamini hivyo, kama unaamini kwamba nchi hii ina katiba na sheria zinazopaswa kuheshimiwa, then huwezi ukauliza kwamba Mbowe alikuwa anafanya ujeuri. Mbowe amesema tunaenda kufanya kongamano Mwanza kwa sababu hakuna sheria inayokataza wala kuregulate mikutano ya ndani ya vyama. Sheria iliyopo ya jeshi la polisi na ya vyama vya siasa kwenye masuala ya mikutano inahusu mikutano ya hadhara. Mikutano ya ndani haina shida, haiko chini ya sheria kabisa. Unanipata?
Ndio.
Sasa kama na huko ambako sheria haitukatazi, hatuhitaji kutoa notification polisi. Kama na huko nako haiwezekani kufanya mikutano ya ndani, then hatuwezi kufanya kitu chochote kingine.
True.
Maana yake ni kwamba tuvunje mahema yetu tukafanye biashara zingine. Maybe that is what they want. Lakini Mbowe alisema taenda kufanya mkutano Mwanza kwa sababu ni haki yetu. Polisi, mambo ya mikutano ya ndani haiwahusu kabisa. Serikali mikutano ya ndani haiwahusu kabisa. Hii habari ya kwamba mkuu wa mkoa amezuia kwa sababu kuna COVID, siku anazuia mkutano, kuna mpira unafanyika, mchezo wa mpira unafanyika uwanja wa CCM Kirumba, Coastal Union na timu gani ya Mwanza, maelfu wamejaa.
Ndio. Ndio.
Katibu tawala kwa mkoa yupo. Ni sawasawa kwa watu kukusanyika kwenye uwanja kwa maelfu. Huko hakuna COVID. Ila Chadema wakifanya kongamano la ndani kuna COVID. Na kama kuna COVID, tangazeni basi hivi, impose a prohibition ya gatherings zote, iwe makanisani na misikitini, sababu na huko corona inaenea. Iwe kwenye viwanja vya mpira, iwe kwenye madisco na mashow ya wanamuziki wao, iwe kwenye mikutano yake ya mikutano ya Samia Suluhu Hassan, iwe kwenye mikutano ya CCM inayoendelea nchi nzima.
Ndio.
Impose a lockdown. Tujue kwamba kuna lockdown, haturuhusiwi kufanya gatherings. Lakini hakuna lockdown, hakuna lockdown kabisa. Hakuna prohibition ya watu kukusanyika anywhere. Ila tunaambiwa mkuu wa mkoa amesema. Mkuu wa mkoa anahusika nini naye? Tuna waziri wa afya.
Ndio.
Tuna sheria ya Public Health Act inayoelekeza kukitokea pandemic tufanye nini. Sio mkuu wa mkoa. Sasa kwa hiyo the end game was we will defend our right to meet our members without let or hindrance ya police force kwenye mikutano ya ndani. Hatutaomba kibali cha mikutano ya ndani kwa sababu haihitaji kibali kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo that is the end game. You either defend your rights or you don't. And if you don't, they are gone.
You have no one to blame. It's true.
Yes.
Can you also respond, please, with respect to your views about Samia Suluhu gender?
Gender.
I already have.
Issue gender.
Nimesema. Nimesema. Tusingekuwa tunamheshimu, we wouldn't have reached out. Mimi nimepiga simu, Mbowe ameandika barua. We reached out to regional leaders wanaosikilizana naye. Ni kwa sababu tunamheshimu. Tunamheshimu kama rais, tunamheshimu kama binadamu. Nanipata?
Ndio.
Hatujawahi kusema, niambieni kama tumewahi kusema neno lolote juu ya wanawake wake, kama alivyokuwa kuwa anasema Magufuli, huyu nimemteua kwa sababu mweupe. Magufuli hakusema hivyo?
Alisema tena, alisema specifically about her.
Hakusema?
Yeah, alisema specifically about her pia. Ndio.
Hadharani, hadharani. Sisi hatusema hivyo. Tumesema Mheshimiwa Rais, swala la katiba mpya ni matakwa ya Watanzania. Msimamo wako sio sahihi, msimamo wako kama rais. Angekuwa sio rais wala tusingehangaika naye. Kwa hiyo habari kwamba tumemdharau kwa sababu ni mwanamke, haya maneno tuliyasema wakati wa Magufuli na yametutesa sana.
Ndio.
Tumeyasema wakati wa Samia na yanaanza kututesa. They have nothing to do with kudharau mtu yeyote. They have everything to do with sisi kusimamia haki zetu, kudai haki zetu, to stand for what we think is right and to say it in public. Sasa kama hiyo ni dhambi, kama hiyo ni dharau, then tumekosa, na Mungu atusamehe.
Asante.